Dhaifu na hivyo basi anapaswa kushughulikiwa kwa makini zaidi ili kuepuka kumuumiza mtoto huyo au kumsababishia madhara kwenye mwili wake.
Haya basi, jana katika NTVJioni tulikuletea taarifa ya mtoto ambaye anarushwa juu. Sasa kulingana na daktari wa watoto, kitendo cha waumini wa kanisa la Rabii wa huko Riruta waliokuwa wanasherehekea kwa kumrusha mtoto na kumtikisa ni kutishia maisha yake, kwani ubongo wake bado haujakomaa. Halima Gongo na taarifa hiyo.
Ni taarifa iliyoibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, wengi wakikashifu tukio la kurushwa mtoto na kutikiswa waumini hawa kutoka Riruta walipokuwa wanacheza kwa kile walichodai ni sherehe ya kutolewa nje mtoto huyu aliyezaliwa mwezi mmoja uliopita. Kulingana na daktari wa watoto, kurushwa hewani mtoto na kudakwa bila mpangilio kama walivyokuwa wanafanya waumini hawa wa kanisa la Rabii ni hatari, kwani viungo vyake vya ndani kama ini bado ni dhaifu na hafifu.
Babies have big livers compared to their body. They have delicate internal organs, so that kind of shock could actually result in an injury or a tear to the liver.
Kumtikisa mtoto pia kuna madhara makubwa.
Their brains can move inside the skull and they can result in bleeding in the brain. And this is very serious because the brain of babies is still developing. It has not reached maturity, so any damage to the brain actually will have lifelong effects.
Watoto wengi hupoteza uwezo wa kuona na kusikia, kupumua kwa shida na pia huathiri hatua za ukuaji wa mtoto na tabia yake kwa jumla. Na hivyo unapaswa kumshika mtoto mchanga kwa makini. Mtoto anafaa kubebwa au kubembelezwa kwenye hali itakayompa utulivu na si kumshtua.
The joints of babies are quite lax. Their joint sockets are not as deep as they are in adults.
Wakenya katika mitandao ya kijamii wamekemea itikadi hiyo ya kanisa la Rabii wakitaka hatua zichukuliwe dhidi yao. Kwa mfano, Mundast anaeleza kuwa watoto wanaopitia hali hii wanafaa kuchunguzwa ubongo. Naye Patrick Nandoi ameandika kuwa hatua ya haraka ichukuliwe kuwaokoa watoto. Joshua Unsase naye anadai kuwa serikali inafaa kuweka sheria ya kuwalinda watoto kutokana na tamaduni na madhehebu yanayoyaweka hatarini hadi watakapofikia miaka 18. Halima Gongo, NTV.